Mpya itakayolinda utu na haki ya Mtanzania. Tunaelewana? Mtuunge mkono kwenye hii katiba mpya. Sisi Chadema tunapeleka sera ya majimbo kila wilaya. Hapa Kahama kuna mtu anaitwa RSO, Regional Security Officer. Huyu ni mtu wa usalama taifa ambaye taifa limempeleka mafunzo kwa gharama yenu, amefundishwa na amebobea, yuko hapa. Hapa Kahama kuna mtu anaitwa OCD, ni mtu mbobevu, askari polisi mjuzi, amesomeshwa, anaelewa mambo ya security. Hapa kwenye wilaya hii yupo mtu wa migration, wahamiaji, ambaye pia amesomeshwa, ana ujuzi. Yuko mtu wa TAKUKURU, yupo mpaka anayeongoza jeshi la wananchi, yupo mpaka anayeongoza sijui zimamoto. Hawa ni wajuzi, wamefundishwa. Sasa hawa watu wenye ujuzi mkubwa hawa, analetwa mtu mkuu wa wilaya kwamba ndiye awe kiongozi wao, ndiye awe mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Peoples. Alafu nyinyi mnaona ni sawa tu. Lazima kwenye mfumo wa utawala wa nchi hii sisi Chadema na tunapeleka kwenye katiba mpya, tunapeleka mapendekezo ya ugatwaji wa mamlaka, tunaita serikali za majimbo. Kama hapa inaitwa kanda ya Serengeti ambayo imebeba mkoa wa Shinyanga, Simiyu na mkoa wa Mara. Nyie mtajichagulia mtu anaitwa governor kama Kenya. Mnakuwa na gavana wenu mliyemchagua nyie, anawajibika kwenu. Asipoleta maendeleo miaka 5 mnamuondoa, sawa? Huyo gavana anakuwa na serikali yake ndogo. Nyie mnakubaliana nyie kwamba mapato ya dhahabu mnaenda kufanya nayo nini? Mnapanga mambo yenu na maisha yenu hapa. Mnakuwa mpaka na waziri wenu wa madini, mnakuwa na waziri wenu wa maji hapa, mnakuwa na waziri wenu wa kilimo. Kule taifa kule tunabakisha wizara ya fedha, tunabakisha wizara ya mambo ya nje, tunabakisha wizara ya ulinzi na usalama, tunabakisha wizara ya polisi. Hayo ndio tunasubiri, tunaacha huko. Bajeti yao wanapelekewa kidogo, bajeti kubwa ya dhahabu ya vitu vyenu vyote ibaki hapa kwenu, ili mpange maisha yenu nyie wenyewe na vipaumbele vyenu, sawa? Sasa tukiwaambia Chadema ni chama smart, tuna suluhisho matatizo yenu, nyie mtuelewi. Leo nyie mna